Senegal ndio mabingwa wa AFCON baada ya kuifunga Morocco bao 1-0 kwenye fainali iliyochezwa nchini Morocco. Lakini ushindi huu umeacha maswali mengi na utata mkubwa. Dakika 98 ya mchezo, refa Jacques Ndala alitoa penalti kwa Morocco baada ya VAR kuonyesha Malick Diouf wa Senegal akimchezea rafu Brahim Diaz. Uamuzi huo uliwakera Senegal, na kwa hasira kocha wao aliamuru wachezaji wake watoke uwanjani, na kwa dakika 17 mchezo ulisimama. Mchezaji aliyebaki uwanjani ni Sadio Mane tu, nahodha wa Senegal, aliyowaomba wenzake warejee, na hatimaye walirudi na mchezo ukaendelea. Sasa kwa bahati mbaya, penalti hiyo muhimu ya Brahim Diaz aliipiga kwa mtindo wa aina ya Panenka, lakini kipa Edouard Mendy akaiokoa, na hilo lilibadilisha kabisa hatma ya fainali. Katika muda wa ziada, Senegal walifunga bao la ushindi kupitia Pape Gueye na kuinyamazisha Morocco mbele ya mashabiki wao. Lakini kisheria, je, Senegal walikuwa sahihi kutoka uwanjani? Kwa mujibu wa kanuni za FIFA, timu inayokataa kuendelea na mechi hupewa adhabu ya kupoteza. Kama Senegal wasingerudi, basi Morocco wangepewa ushindi. Wachezaji wa zamani kama Obi Mikel wamesema kwamba tukio hilo limepunguza ubora wa ushindi wa Senegal na kuharibu taswira ya AFCON. Senegal pia walidai kabla fainali walinyanyaswa, wakipewa maeneo duni ya mazoezi, maeneo ya mapumziko na kukosa usalama baada ya basi lao kuzingirwa na mashabiki. Na kwa upande mwingine, Sadio Mane hata hivyo amesifiwa kama shujaa na kiongozi bora kwa kuokoa mchezo. Lakini kwa Brahim Diaz wa Morocco, penalti hiyo itabaki kuwa jinamizi, kwani Morocco walikuwa karibu kushinda AFCON yao ya kwanza baada ya miaka 50. Mashabiki wengi kutoka mataifa mengine kama vile Tanzania walidai Morocco walipendelewa kwa kuwa walikuwa wenyeji. Mwisho wa siku, Senegal ndio mabingwa wa AFCON 2025. Lakini swali bado lipo. Je, Morocco walipendelewa na waamuzi ama ni mambo ya kawaida katika soka? Tupe maoni yako hapo chini.